Nikiripoti kutoka Kipipi TV, jina langu ni Naira, nipo na msanii mmoja hapa wa music. Mtamfahamu wenyewe. Mambo
Poa kama kawaida.
fresh, upo
Kama kawaida.
mzuka shwari?
Unyama. Kama kawaida.
Naomba waambie watazamaji, mashabiki zako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Twin B, kwenye mitandao yote napatikana, alafu vile vile napatikana natokea Kimara Baruti. Ndo ninapotokea.
Twin B, kwa nini uliamua kujiunga na music?
Yaani mziki sijajiunga, sema ni kipaji ambacho nilichojaliwa, kwa sababu nilikuwa nikifikiria, naona kwamba kuna idea zinakuja, naona kwamba moja kwa moja niende nikawafikishie watu ujumbe huu.
Twin, mimi ni mshabiki wako mkubwa sana na naamini watazamaji wengi hapa, kuna baadhi ni mashabiki zako nini nini. Nimeanza kufuatilia nyimbo kama tano hivi. Kikweli unafanya vizuri.
Shukrani sana.
Je, unapitia changamoto gani katika kazi zako?
Changamoto ni kibao, unakutana na comment, pia unakutana na mashabiki vile vile wa kukatisha tamaa. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, kwa hiyo inabidi ukubaliane nazo.
Kuna nyimbo hapa katikati imetoka juzi juzi tu, haina hata wiki. Hii nyimbo ni mzuri, nimesikiliza tamu sana, inaitwa My Heart. Je, uliwaza nini kutunga My Heart?
Maiyati nimetunga kutokana na idea, yani moyo wangu unavyotaka, yani unajua kuna situation ambazo sometimes unapitia, kwa unajikuta upo kwenye furaha. Kwa hiyo ile furaha unaona at least kwa kuwa nimepata hii furaha, moja kwa moja niende nikaiandalia hata idea.
Una mpenzi?
Yes.
Una muda naye gani?
Kwa sasa hivi nina kama miezi 3 tu hivi.
Kwa hiyo unamaanisha kwa My Heart umemtungia mpenzi wako, si ndio?
Yes, nimempa kama surprise.
Ni nani alikuandikia My Heart?
Maiyati najiandikia mimi mwenyewe.
Kwa hiyo unamaanisha nyimbo zako nyingi unaandikaga mwenyewe?
Yaani sio nyingi, zote huwa naandika mwenyewe.
Hongera.
Shukrani sana.
Nipe changamoto kubwa ambayo ulikutana nayo na ikakukatisha tamaa katika music
Changamoto ya kwanza, kulikuwa kuna video inaitwa Shika. Kuna director nilifanya naye kazi. Kwa kwenye hiyo video haikutoka hata siku moja, na gharama zote zilikuwa zimeshalipwa kila kitu. Kwa hiyo ndo changamoto ambayo niliyokutana nayo ya kunikatisha yani, lakini siwezi nikaacha.
na ilikuumiza sana.
Yani sana yani.
Mfano leo unamwambia nini huyo nani cameraman wako sijui alikuharibia video, yani mfano akafika hapa papu utamwambia nini? Kitu gani ambacho utamwambia?
Nitakachomwambia yani Mwenyezi Mungu tu amjalie, kwa sababu unajua unavyodhulumu cha mtu, yani kiufupi nizungumze kwamba adui yako usimwombee njaa, muombee mafanikio.
Unawaambiaje watazamaji wanaokutazama? Unawaambiaje vijana kama wewe ambao wanakata tamaa? Unawaambiaje mashabiki zako?
Mashabiki zangu kiufupi nawaambia, au wanamuziki wenzangu, tusikate tamaa, maana changamoto zinakuwepo kwenye maisha. Unajua kwenye maisha usipokutana na kikwazo chochote, hayo sio maisha. Yaani hiyo njia kama unapita usiipite tena. Yaani unavyokutana na changamoto, kuna idea ambazo zinazokuwa zinakuja kwamba ufanye kitu hiki, kikigoma hiki, unaona ufanye kitu kingine.
Ni msanii gani ambao unatamani kufanya naye kolabo?
Wasanii kibao.
Nitajie mmoja au wawili.
Yaani Diamond inahitaji, yaani kukwambia wasanii kibao kwa sababu wapo level ya juu, ndio maana nahitaji kufanya nao kazi. Kwa msanii yoyote yani mkubwa, mimi nafanya naye.
Aya, mimi nimefurahi kuongea na wewe Twin B, nimefurahi sana, lakini na maswali mawili matatu ambayo naweza nikakuuliza tukamaliza interview yetu. Twin B, mara pap wametokea wasanii wote hapa. Ni msanii gani ambaye unampenda na unakubali nyimbo zake, ni wewe ni role model wako?
Yaani kwa mimi role model wote na wakubali. Yaani wasanii wote.
Nataka mmoja.
Yaani sasa hapo ukizungumzia maana yake yani unakuwa yani moyo wangu unakuwa haujautendea haki.
Kuna wasanii wengi sana Tanzania. Mimi nataka unitajie mmoja tu ambao wewe unamfuatilia na ni role model wako.
Harmonize.
Harmonize.
Yes.
Konde Boy.
Yes, yes.
Unamkubali sana.
Ndio.
Nitajie ni nyimbo yake gani, nitajie nyimbo yake gani ambayo unaipenda na unaona kabisa hii nyimbo ameifanyia vizuri.
Coke Studio.
Niimbe kidogo.
Sisi Konde Boy o Tanzania, o la la la, mtoto ana shepu ya kinu, na vimacho legelege kama nasinzia.
Sweet B, naomba ongea na mashabiki zako. Wakikutaka kupate wapi, wakufuatilie vipi, naambia neno zuri. Mimi nakupenda na mashabiki zako naamini wanakupenda. Je, wewe una yani, waambie chochote.
Cha kwanza nawapenda mashabiki zangu. Cha pili ninachozungumza, wasichoke kunifuatilia kwenye Oro Digital, napatikana kwa jina la Twin B. Facebook unapatikana kama Twin B Wigo, YouTube unapatikana kama Twin B, TikTok unapatikana kama Twin B, Instagram unapatikana kama Twin B Wigo. Alafu kwenye Oro Digital nani Spotify, Boomplay napatikana kama Twin B.
Nyimbo yako ni mzuri sana.
Shukrani sana.
Asante na karibu tena. Nimefurahi kupiga story na Twin B. Jamani, kama alivyoambia anaitwa Twin B, ni msanii, anaimba vizuri sana. Mimi mwenyewe namfuatilia, nampenda sana. Asante.